Miaka 5 ya upadrisho wangu, na ujumbe tu kwa wale ambao mnapanga maisha ya ndoa, sakramenti ya ndoa, na pengine mna sita sita, labda mahitaji hayajakamilika kwa sababu zingine zingine. Hata mimi nilipomaliza masomo yangu kule Yerusalemu, hatua ya mwisho nikarudi nyumbani, nikafika parokiani, nilikuwa sipo muda mrefu. Nasikia tu waumini wanaulizana, hivi tumesikia kutakuwa na upadrisho, nani anapadrishwa? Mbona hata tumuone hatumjui? Basi siku zinaenda zinakaribia, tukaenda kutafuta sehemu ya kufanyia mafungo. Huko ni Lusaka, Zambia, eh? Kuna nyumba sehemu ya mafungo kule St. Bonaventure, ni maarufu sana kwa sehemu ya mafungo. Tukafika tukakuta sehemu zote zimejaa. Nikasema ni watu gani wanajaza mwaka mzima mpaka mwisho mwaka mafungo? Nikaenda kuangalia kwenye orodha, kuna watawa, mapadri, kuna waumini, walei, wawata, vijana, yani muda wamejaza yani tarehe zote. Basi tukapata sehemu nyingine, sehemu ya mabruda, nikafanya mafungo yangu kule. Kabla ya hapo, waliokuwa naandaa upadrisho wangu wakatofautiana. Sasa walipotofautiana wakaacha kila mmoja afanye kitu. Sasa nikaona siku zinaenda jamani. Mwezi wa 6 kumebakia tu siku chache, mwezi wa 7 tarehe 3. Sasa nikamwona padre mmoja mtu mzima, kwa namfahamu, vipi maandalizi? Akaona aibu. Sasa ilibidi aende kumtafuta askofu kumwomba upadrisho. Askofu mkuu akasema sina muda. Basi ilibidi aende amtafute sasa askofu msaidizi mstaafu, akakubali. Basi tumeenda, basi maandalizi hamna chochote, na kama kawaida unafurahi, unategemea kwamba sherehe itakuwa kubwa, mambo makubwa makubwa kama hivyo. Mwisho wa siku nikasema hivi, Bernard, hebu angalia mambo ya muhimu ni mambo gani? Askofu amepatikana, umefanya mafungo siku 8, basi na uko tayari, haya ndio ya muhimu. Sherehe kama watu hawajakufanyia sherehe basi hayo sio ya muhimu sana. Lakini nikasema hivi, siku nitakapo kwenye siku ya upadrisho, wakati mapadri wachache tu, tena ilifanyika sehemu mbali na parokia. Sasa watu wanakuja parokiani, wasikia kuna upadrisho, hamna kitu parokiani. Wananipigia simu, mbona tumekuja, wako wapi? Ni muda wa kujiandaa, nikazima simu. Kwa hiyo tukasali na watu wachache tu, mapadri wachache, mama yangu alikuwepo na askofu, basi tukafanya sherehe pale yakaisha. Ila nikasema mimi nikipata nafasi ya kuandaa upadrisho nitauandaa vizuri kweli kweli, na nilifanikiwa kufanya hivyo hapa Tanzania. Basi ndio hivyo, siku 15 zimefika, miaka 15, nikasema basi tutafanya sherehe huko Mwanza. Nikapata uhamisho, naenda Dar es Salaam. Nafika tu Dar es Salaam ndio siku hizo zimetimia. Kwa wanandoa, ujumbe ni kwamba jambo la msingi sana kwa sakramenti ya ndoa, nyie wenyewe makubaliano yenu, upendo wenu, anayeadhimisha tena kwa hiari yenu, awepo anayeadhimisha halisi, padri anayefungisha ndoa, na mashahidi walao hata watatu wakiwepo, ni ndoa kamilifu. Haya mambo mengine, sherehe kubwa, ukumbi, nini nini, hayo ni mambo ya ziada. Yale ndio ya msingi. Kwa hiyo msisite, mjifunze kwangu. Mimi nafurahia pamoja kwamba ni mambo machache machache, lakini ni upadrisho kamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba sana sala zenu ili ziendelee kuniimarisha katika utume wangu. Nitashukuru sana. Tusimame tupate baraka.